Kuona kwa serikali ambayo inaua watu. Na of course masuala ya ardhi mnajua yako very very emotive. Hata hapa kwetu Trans Nzoia kuna wale ambao pia wanakuja usiku kuja kunyakua mashamba ya watu na kuchukua matitles usiku. Kuna mashamba mengine ni ya public, kuna wale ambao kuna nia kuja kugrab. Mimi natumaini kwamba haitafika wakati ambapo watatumia polisi kuja kuua wale ambao wanalalamika kwamba mashamba yao yamechukuliwa. Jambo la mwisho, tumekuwa tunaongea mambo ya umoja wa jamii ya magharibi, na sisi tunajipanga kwenda kule Malava wakati wa by election. Tumengojea Electoral Commission itengenezwe, tarehe zitangazwe, alafu twende tukutane kule Malava kutafuta kiongozi ambaye atamrithi Malulu Injendi. Wale ambao wametangulia mwanzo mwanzo, utasikia wanatupa cheche za maneno, wanataka kuja kutupanga. Wakati huu tutawapanga tu, wakikuja watapata tuko tayari. Maana nyumba yetu tunaiweka in order vile nimesema, tutajipanga, alafu tuongea na jamii zingine, hatufanye mambo ya ukabila, lakini sisi ndio tunajua. Tunavaa kiatu, tunajua kinatufinya wapi. Watu wasionyeshe too much unnecessary interest katika masuala ya Malava. Tunataka kiongozi ambaye ataungana na sisi kuhakikisha kwamba jamii inaongea na sauti moja, inajiunga na Wakenya wengine kujenga taifa la Kenya. Asante sana.
Lakini kuna swali, gavana. Kwanza ni kuhusiana na swala la polisi kutumia nguvu kupita kiasi. Tumeona kwamba IPOA wamelaumiwa pakubwa wakisema kwamba kwa sasa ni kama hawafanyi kazi. Kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hilo? Na ya pili, kumekuwa leo na mkutano ambao umehusisha kina Riggy G, Matiang'i na viongozi wengine. Pengine watu wengi wangependa kukuona pale, na kwa mitandao tumekuwa tukiona watu wanauliza wapi Gavana George Natembeya kwenye mkutano huo. Kwa sasa tuweke wazi kuhusiana na swala hilo.
Masuala ya IPOA kuja kutowajibika ni swala ambalo Wakenya wamelalamikia kwa muda mrefu. Hata wakati wanafanya uchunguzi, inafika mahali matokeo ile uchunguzi watu hawayapati vizuri. Lakini kwangu jambo kubwa ni kwamba maafisa wa usalama wanatakana tu kuwajibika, wasifanye kazi nje ya sheria kwa sababu ama wafuate sheria kwa sababu ati wasipofuata sheria kuna IPOA. Wafuate tu sheria kwa sababu kufuata sheria ni lazima, na wanajua ni wakati gani watakana kutumia silaha na wakati gani watakana kutumia silaha. Kutumia silaha against innocent and armed civilians is wrong. It doesn't matter kama ipo ama haipo. Kikatiba, kisheria is just wrong. Hizo bunduki, hizo risasi takana kutumiwa kulinda maisha na mali ya Wakenya. Kwa hivyo mambo ya IPOA, mambo ya for me is not important. Most important thing ni kwamba our officers are quite responsible, na ujue kwamba wale watu ambao wanauawa ni wazazi wako na watoto. Jana mtoto alikuwa na mzazi, leo amekuwa nini? Amekuwa yatima. Jana mama alikuwa na mume, leo amekuwa mjane. And those things have got consequences. Ile umaskini na matatizo ambayo yanaingia kwa boma kwa sababu mzazi ametoka, sio jambo la kufanyia mzaha. Na mimi najua yule ambaye alitoa hiyo amri kwamba askari watumie lethal weapons alifanya jambo baya sana. Kuhusu ule mkutano wa viongozi ambao umefanyika leo, viongozi wako na haki ya kukutana, waweke mawazo pamoja, maana kuna wale ambao pia wanaona kwamba taifa la Kenya haliendi katika barabara nzuri, na lazima watu waweke pamoja kuhakikisha kwamba Kenya inarudi kwa barabara ambayo inatakana kuwa. Isilete taharuki, watu waanze kuspeculate. Ni vile tu kwamba hao viongozi wamekuja pamoja kwa sababu wanajali taifa la Kenya. Na hata mimi ningekuwa huko tu, lakini unajua niko hapa Trans Nzoia, nilikuwa na kazi ambayo nilikuwa ninafanya, na kama ile masuala wamejadili pale ni masuala ambayo itahakikisha kwamba taifa la Kenya linawekwa katika mstari wa mbele na kwamba linaendelea kuwa taifa ambalo linaongoza katika kanda hii ya Afrika, basi tuko pamoja kabisa.
Maybe walikuwa wameinvite wewe kwa hiyo meeting yao.
Basi.
Na swali, naitwa Martin Bwise na Masaka. Nina swali kuhusu mambo ya wito wako kwa vijana haswa. Unajua tunapoenda kwa mambo ya wewe ni kiongozi saizi, tunaweza sema ni kiongozi wa mkoa wa Magharibi na Trans Nzoia, tunakuangalia wewe kama vijana. So wito wako kwa vijana ambao kwamba unajua mkoa wa Magharibi una vijana na una kiongozi.
Imefika wakati kwamba kiongozi wetu anakuwa attacked, but tujasikia sauti ya vijana. Wachana hii ya ground, kuna ile ya online na kuna ile ya ground. So nilikuwa nataka ni mwito wako kwa vijana, wanafaa wafanye nini? Kwa sababu unaona area zingine kiongozi wao akiguzwa kidogo, both in the ground na kwa media wamejitokeza wana defend, but hapa Trans Nzoia sijasikia kelele ya sauti ya vijana. So inahitaji pia sauti yako kuita vijana wajitokeze waongee, ni at least wakuwe nayo sauti nyuma ya kiongozi.
Kuza vizuri ndio watajua sauti ya vijana inakaa namna gani, na walete ile mchezo wanafanyanga, ndio mambo yatajulikana. Mbivu na mbichi itajulikana.
Alikuwa hapa kaunti ya Trans Nzoia akatangaza kwamba watu waondoke kwenye mashamba ya serikali. Hadi kufikia sasa hali ikoje?
Hilo ni swala tete, kwa sababu wakati rais alisema hivyo, kuna wale ambao walianza kusema kwamba Natembeya anatoa watu kwa mashamba ya prison, wakaingiza siasa hapo, na mimi sina shughuli katika masuala ya national government, maana prison ya national government. Lakini kama kutakuwa na watu ambao watakuja kuallocate shamba ya prison kwa mfano kwa private developers, hiyo itakuwa ni shughuli yetu sasa, maana kama county government lazima tu participate, lazima tu approve. Lakini wale ambao walikuwa wamepewa mashamba na serikali ambayo imepita, vile watafanyiwa na serikali ambayo iko sahihi, hiyo ni swala ambayo inashughulikiwa na national government. Hakuna role ya county government kwa hilo swala.
Asante.
Asante.
Asante sana.